Naweza. Naweza. Hapana, naweza. Naweza. Ambia mwenzako unaweza. Unaweza. Tunaweza. Tunaweza. Sio itakuwa ni mikono ama ni miguu. Ya mbele wanakuja, alafu from the tip ama pale mwanzo wanakunywa maji kutoka pale. Sasa sisi tuko tumesimama pale kwa kuona ng'ombe kadhaa, mmoja yao haikusimama pale kunywa maji pale. Ilifanya nini? Wenzake wakiwa wanakunywa pale, ikakuwa inang'ang'ana inaingia kwa maji, na ile maji iko very muddy, yani iko na matope. Inaingiza mguu, inang'ang'ana, inatoa, inaingiza tena. Mimi nikiwa pale nikasema, hii ng'ombe ni ng'ombe sana bana. Kwani inafanya nini? Haifikirii. Mbona inatembea ikienda huko katikati? Nyamaze. All of a sudden before nimalize akasema ashhadu wa baby.
Kwa jina naitwa Omar Mazrui, natoka Imperial Education Consultants pale stand yetu. Sisi ni one stop center kwa wanafunzi ambao wako interested kuendeleza masomo yao nje. So tunawafanyia process yote from counseling, wale wanafunzi labda hawajajua wanataka kusomea course gani, tuko na hizo services ya kuwasaidia namna gani wanaweza kujua ile careers ambayo itakuwa ni the right fit for them. Niko na grades lakini sijajua nataka kusomea gani, kusomea course gani. So such instances pia tunawasaidia wanafunzi. Kando na hiyo tuko na more than universities across different countries. Kama example imetaja moja Malaysia, kuna UAE, Dubai is one of the major studying destination. Pia siku hizi most of those universities ambazo ziko hapo ni either UK, Australia ama labda ni Indian universities ambazo ziko hapo. Kando na hizo pia western countries kama hizo Australia, Canada, UK, Ireland, Germany na zingine zote ambazo zinajulikana watu ambao wanaenda kusoma, zote hizo pia tuko affiliated na universities ambao wametu appoint sisi tufanye your whole process from mambo ya application, kwa guide namna gani unaenda ku apply visa, documents gani zinahitajika, so that pia isiwe kwamba unafanya unabahatisha kwamba nitapata visa ama sipati. So ukija kwetu, kabla tuja apply, tunakueleza all the requirements so that ujue namna gani ama utaratibu gani ndio uweze kupata visa yako bila tatizo yoyote. So tumewasaidia wengi na across different universities. And what sets us apart in the industry is that since we have been in the industry tangu 2016, tumeweza kupeleka wanafunzi across different universities, na ikiwa mwanafunzi labda anataka kuongea na mwanafunzi ambao tushampeleka, pia tunampatia hiyo opportunity, so apate kujua maisha yako ni vipi kabla hajaenda. Tuko na moja ambayo imetajwa leo ilikuwa ni Xiamen University ambayo iko Malaysia na ranking yake iko juu. One of the recent students ambao tumepata, labda Madam Fadi atamkumbuka, Yunus Said. Mashallah, he managed kupata your 100% scholarship. So for him to qualify, mashallah, he managed to get the 5 A's. So instead of paying your $6,000, halipi kitu. Amelipa tu application fee yake ambao pamoja na visa na pia kuna vitu kama chakula, hizo ni vitu vidogo vidogo, lakini the main advantage, ameenda kusoma 4 years without kulipa tuition. Atakuwa akilipia tu labda mwaka wa pili na mwaka ambao utafuatia atakuwa ni ile visa renewal fee. So hiyo ni one example, lakini wale wanafunzi pia ambao wamepata 7 Bs wana qualify 75, wale ambao wamepata 5 Bs katika KCSE wana qualify for 50, wale ambao wamepata 3 Bs and above at least wana difference kubwa instead of paying your 6,000. Apart from Xiamen, kuna other universities pia kama INTI pia wako na scholarship zao up to 45%. Kuna universities zingine pia hivyo hivyo, na inategemea which university. Ushaona, kuna universities zingine mathalan kama ambazo ziko hapo UAE wanapeana 35%, 40% discount. Najua wengine sana wanapenda Dubai because it's just one flight away from Mombasa siku hizi, so hiyo pia ni option. Na Malaysia is also known as a destination kwa wale pia ambao Vile unaweza anza ukasoma 2 years Malaysia, kisha ukatransfer labda ukaenda kumalizia mwaka wako wa mwisho UK, ama labda ukaenda kumalizia miaka 2 mingine kama ni US, ama labda ukasoma mwaka mmoja hapo kisha baadaye uende Canada. So inakupatia ile opportunity kwa wale labda mathalan kwa mzazi ambao hana ile uwezo ya kumpeleka hapo kwa hapo maybe UK, anaweza akaanza hapo baadaye as a transfer and to the preferred country. Of course inategemea course gani ambayo anaenda kusoma, si course zote ambao anaweza kufanya transfer. Sisi tuko pale Tononoka, wengi na tu hiyo barabara inaitwa Tononoka Road. Kama unakuja na Jomo Kenyatta pale Makupa Chemist opposite yake kuna Total petrol station, barabara hiyo. So kabla hujafika junction hapo tuko hapo. Apart from Mombasa pia tuko na ofisi Nairobi. Tuko Parklands Diamond Plaza 5th floor, na Eldoret pia tuko na ofisi inaitwa Saga Center, iko opposite KMTC. Out of Kenya pia tuna operate in Zambia, tuko na ofisi Kitwe na Lusaka, na Zimbabwe pia tuko na ofisi, na pia recently in Malawi. So any questions, labda naelewa time ni short, feel free, meza zetu zile pale, mnaweza mkachukua pia business card zetu na swali yote labda mko nao kulingana na mambo ya scholarship ama particular information with regards to a course ama a country, unaweza kuja ukatueleza. Madam Fadi anajua na wengine pia wamezungumzia about careers. Kuna mambo mengi ya kuzungumziwa. Kuna courses pia siku hizi zengi zinakuwa na demand. Mathalan kuna mechatronics engineering, hii ni course pia ambayo iko na demand, imechanganya both mechanical na electrical na a bit of robotics. Katika computer science kuna mambo ya artificial intelligence, kuna mambo ya data science. Zote hizi sasa ni upcoming careers. Okay, so inshallah any questions, labda naweza kuchukua some questions sahihi, lakini kama time haitaniruhusu takuwa niko pale. Swali yote ambayo uko nao feel free to ask, maana sasa hivi naona sasa hivi tutaadhiniwa na dhuhuri. Shukran wa jazakumullah khair.
Jazakallahu khair wa antum bi khair inshallah. So I'd like to call upon Hamza Hassan, Mr. Hamza Hassan, wherever you are, karibu sana. We've been expecting you. So tunakuambia karibu sana. Tukimalizia malizia, najua people are tired. Inshallah, acha pia malizia malizia tuendelee mbele. Naona pia adhan na time za swala zimefika.
Shukran. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba turn to the person seated next to you, eh? Kwa mtu ambaye amekaa karibu naye mwambie gari. Turn to the person seated next to you. I want to see that, eh? Mwambie gari, pesa na nyumba ni vitu zinapita, lakini jaribu sana zipite kwako pia. Gari, pesa na nyumba ni vitu zinapita, lakini fanya nini? Tia bidii ama jaribu sana pia kwako zifanye nini? Zipitie biidhnillah, sio? Ama Waislamu hawafai gari na pesa na nyumba? Tunafaa, sio? Mimi naitwa Hassan Hamza na kaa Nairobi, lakini babangu ni mtu wa kutoka huku Kwale, alhamdulillah. Na mimi ni motivational speaker ama napea vijana nasaha na mentorship. Na Waswahili wanasema muda sio rafiki. Kwa vile muda sio rafiki, tunajaribu kwenda kwa haraka. Leo alhamdulillah, kuna kijana ako hapa amekuja mapema sana na nitamuongelea baadaye kidogo, lakini wale wako hapa wamemaliza form 4. So most of the questions ambazo tuna kila binadamu anataka kujua kesho yangu itakuwa vipi. Leo ni ngumu, nimemaliza shule, what next after form 4? Most of the questions watu wanajiuliza, career gani nitafanya? Anauliza mamangu atasema nini nikifanya hii kazi? Anajiuliza, anataka apate pesa haraka haraka. Anaona mwenzake anaendesha bodaboda pale ama tuktuk anapata 100, 150, 200 kwa siku, na yeye hapati kitu. Anafikiria, ai, mimi niende kusoma nikae kwa class for 4 years na huyu kila siku anapata 200 shillings. So nataka tuongee kuhusu what next after form 4. Na talk yangu nataka wewe as a young Muslim, sisi tuko hapa hivi, ukiwa huko Nairobi, watu wengi sana in Kenya, watu wengi sana Wanaongea vibaya kuhusu Mombasa, wanasema oh, watu wa Mombasa wako hivi, oh, watu wa... Sisi we are the ones to change this. Usiangalie mtu mwingine. And the way we change it is by being excellent. The way we change it is by not settling for less. Nimekaa pale nyuma nikaona watu wazima wamekuja hapa mmoja baada ya mwingine wakiongea. Madam Chief yuko wapi? Akisema nini ambaye amefanya na miaka ambaye amevolunteer. Last year nikiwa na rafiki zangu huko Nairobi tunafanya dawa, nilikuwa nafanya na kanati moja ya Ilm TV, iko hapa Mombasa, maybe mmeiona. Tukaenda mahali kwa Chakama. Kuna rafiki yetu mmoja huko alisilimu like 21 years ago. Alisilimu akiwa 21, sasa ako 242. Aliacha maisha yake ya Nairobi akakuja Chakama huko Malindi, kwa ule ambaye ajui, mahali ambaye ni kama desert, maisha ni magumu, maisha ni duni. Ule ndugu yetu ako pale yofanya dawa, amekaa pale miaka 7 from 2015, amesilimisha watu kama 5,000 na zaidi. The first thing that I want to tell you as a young person, that's a challenge. Wewe umezaliwa katika Uislamu na kufikia labda saa hii hujafanyia dawa hata mtu mmoja, we should be ashamed of ourselves. Sio? Na utie bidii kwa tabia yako, kwa tabia yako watu wapendezwe na Uislamu. Lakini that is not our point for today. Wakati tulienda pale Chakama tukiwa tunawapatia chakula, wakatuambia kuna mahali pale, wakatuonesha pale ambapo water point yao pale wanachota maji. Wewe ukiwa mtu wa Nairobi ama mtu hapa Mombasa kuna mifereji, ukisikia mahali tunakunywa maji ni mahali fulani, utafikiria mfereji. Wakati tulitembea for kilometers tukafika pale, tukapata subhanallah, ilikuwa mahali tushana kama hii hall. Maji last year kulikuwa na ukame, miaka 4 mvua haijanyesha. Ile maji iko pale imekaa pale miaka 4. Ukikaribia harufu inakuwa tofauti. Harufu inakuwa tofauti. Imagine ile maji yananuka. Kuna mama mmoja ako pale, ako na mtoto ako na miezi 7 kwa mgongo anachota maji. Nikamuuliza, mama, habari yako? Nzuri. Hii maji mnafanyia nini? Akaanza na kitu cha chini akasema tunafua nayo nguo. Tena mnafanya nao nini? Tunaosha nao vyombo. Na mnaikunywa? Akasema naam. Mpaka huyo mtoto wa miezi 7 anakunywa hiyo maji. Subhanallah. Maji yenyewe rafiki yetu mmoja aliweka kwa chupa ni green, akaenda akaweka kwa ofisi yake. Baada ya wiki 2-3 nikienda kumtembelea, kwa ile chupa maji bado iko green, huwezi kuona ile pande nyingine. Lakini the reason I'm telling you this story, tukiwa pale jamaa mmoja akasema hii maji ng'ombe na wanyama wa pori wa usiku wanakuja wanakunywa. Tukitani hivi kwa kuwa kuna ng'ombe kadhaa ziko pale. Kwa wale wanajua vile wanyama wa mifugo wanakunywa maji, wanakunja miguu ama sijui yao itakuwa ni mikono ama ni miguu ya mbele wanakunja, alafu from the tip ama pale mwanzo wanakunywa maji kutoka pale. Sasa sisi tulikuwa tumesimama pale kwa kuona ng'ombe kadhaa, mmoja yao haikusimama pale kunywa maji pale, ilifanya nini? Wenzake wakiwa wanakunywa pale, ikakuwa inang'ang'ana inaingia kwa maji, na ile maji iko very muddy, yani iko na matope. Inaingiza mguu, inang'ang'ana, inatoa, inaingiza tena. Mimi nikiwa pale nikasema hii ng'ombe ni ng'ombe sana bana. Kwani inafanya nini? Haifikirii. Mbona inatembea ikienda huko katikati? Haifikirii inaweza vunjika mguu. Jamaa mmoja alikuwa amesimama pale, akaona mimi ni Mnairobi, akanitoa ushamba kidogo. Akanieleza, akaniambia hii ng'ombe inajua huko katikati, huko mbele inapokwenda maji yake ladha ni tofauti. Inapokwenda maji yake si machafu kama haya hapa. Inapokwenda huko maji yake kidogo, haya maji yote yamekuwa hapa kwa miaka 4, lakini ya huko mbele kidogo ni fresh. Hiyo ng'ombe sana ilini challenge. Na nikachukua ile kama fursa ama kama funzo. Nikikutana na vijana, nikikutana na binadamu, nafanya nini? Nawaambia kuna ng'ombe mahali imeangalia, inaona ile ndio kenye mimi nataka, iko huko, na kuna changamoto, naweza kuvunjika mguu. Na hapa kuna maji mengine, lakini mimi sitaki haya ya hapa, nataka yale ya huko katikati. Nataka maji ambayo nikiyafanyia kazi, nikiyameza, nikiyakunywa, itakuwa ladha yake ina tofauti. My question ama my challenge to us, watu wazima ambao wako hapa, ukimshika mtu mzima umueleze, if you were to take them back 10 years or 20 years ago, would your life be different today? Watu wazima, sio? With the thinking that hawa vijana wanakuja, watu wanawaongelesha, hawa vijana wanakuja, watu wanawaletea.
Loans ambazo hazina riba. Watu wanakuja wanawaonyesha, wanawapatia opportunities za kwenda kustudy Malaysia na Canada na nje ya nchi. Are you settling for less? Or are you going for what you deserve if you work hard on it? Kwa sababu ya muda, ningependa kwenda kwa haraka kidogo tuongele just a few things. My point number one. Point number one, kama hiyo ng'ombe. As young people ambaye tumemaliza form 4, number one, ndio tuweze kupata what we deserve biidhnillah. Mwenyezi Mungu alituumba tuteseke peke yake? Ati tuishi maisha duni tulale njaa? Eh? Mwenyezi Mungu hajatuumba tuteseke tu, sio? Kuteseka ni kawaida ndio ya binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu ametuumba pia sisi tufanye nini? Tuishi maisha mazuri, sio? Tukuwe na sisi ndio kielelezo chema. Point number one, have a strong desire. Lazima tukuwe na strong desire as young people. Watu wengi unataka kwenda huko, you will never know. Sasa ukianza, hautajua vipi utaenda huko. You just need to know this is what I want. The how. You just need to know what and why you want it. Mimi nikisimama hapa leo nimelelewa na mamangu as a single parent. Na mimi natia bidii sana mamangu siku moja nimwambie kama najua mama wengi hapa anaamka asubuhi, ang'ang'ana watoto wake waweze kupata chakula, aende achome viazi, akichome mahamri. Mamangu anafanya kazi, ameumia, ame migongo. Mimi one day nataka siku moja mamangu asiamke tena akienda kufanya kazi. Akuwe akisikia yuko mgonjwa na umwa mahali hospitali nampeleka. Akiwa akitaka kusafiri gari yangu iko pale nje nampeleka. That is why I work hard biidhnillah. Well, what is your strong why as a young person? What desire do you have? How much do you want it? How much do you want it? Siku moja na msichana wangu ana miaka 4 anaitwa Haya. Sasa siku moja tunatembea huko kwetu, unajua wazungu wanasema kama hauna pesa mkiwa mnatembea ile jioni inaitwa evening walk. Ukianza kupata pesa kidogo inaitwa evening stroll. Sasa mimi sina pesa, mimi nina pesa nyingi sana lakini ziko kwa akili. Kwa hivyo nafanya evening stroll. So siku moja tunafanya evening stroll na mke wangu na msichana wangu. Nimebeba msichana wangu tunatembea tukiwa tunapiga mitaa pale, akaona duka inauzwa doli. Tunajua doli? Zile watoto wanaitwa nini zile doli? Tunajua doli sio? Akaona doli msichana wangu akaniambia papa, ananiita papa. Niambia papa, I want baby, nataka baby. Nikajifanya sisi akafikiria huyu babangu hajui kizungu. Akaniambia na Kiswahili, papa, nataka baby. Mimi sijatembea na pesa saa hiyo. Akakuwa ananisumbua, papa, nataka baby, I want baby. Ananisumbua, ananipiga, nataka baby, I want baby. Tukatembea, nikamwambia mama pale kuna chipo. Mimi nataka baby, ananisumbua. Tukatembea. Ikakuwa tukifika pale karibu kwetu kuna msikiti. Adhani ya magharibi inaendelea. Ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Msichana wangu akanyamaza, nikafikiria, msichana wangu ametoa wapi adabu, anajua adhani ikiendelea mtu anafanya anyamaze. All of a sudden before nimalize akasema ashhadu wa baby. Akang'ang'a. The next day nikitoka kazini nilinunua baby ngapi? Ngapi? Niliingia mahali nikanunua, nikaingia nikanunua hizo baby mbili. Moja ya Kiswahili, moja ya Kizungu. Nilipeana hii story mahali wakaniambia, "No, ungefaa ununue baby tatu." Sema kwa nini? Moja ya Kiswahili, moja ya Kizungu, moja ya Ashhadu, moja ya Kiarabu. But msichana wangu alikuwa resilient, alikuwa resilient. Kenye anataka aling'ang'ana, akang'ang'ana na watoto wengi, wazazi wanajua. Children, watoto are the best sales people. Mtoto mdogo akiona mtu wa ice cream, watu wa ice cream akiona mtoto wako hata kujia wewe akwambie mama, tafadhali mnunulie, sio? Atampatia tu mtoto hivi. Na utanunua upende usipende, sio? We should go back to the inner child. Why? We need to be resilient. We need to be tuko na strong desire. Useme hii ndio mimi nataka. Na ni ngumu. Last year wakati watu walifanya, not last year, wakati watu walifanya last year watu walifanya KCPE mbili last year, sio? In March na November last year, sio? Na KCPE na KCSE. Kuna kijana mmoja anaitwa Paul Wesonga kutoka Western. Huo kijana story yake ilitokea, alifanya in the last 10 years alifanya KCPE Kwa miaka 10 alifanya mara 4. Alifanya mara ya kwanza akapata 315. Paul Wesonga ni orphan, hana mzazi wa kumpeleka chuo kikuu, akakaa nyumbani. Alifanya 2012, akakaa mpaka 2013, 2014, 2015 hana mtu wa kumpeleka chuo kikuu ama sorry, chuo cha upili. Akafanya nini? Akarudia class 8 after 3 years akapata 350. 350. Akakaa nyumbani 2015, 2016, 2017, 2018 hana mtu wa kumpeleka shule, akarudia tena 2017. Akakaa, akarudia tena 20 last year 2022, miaka 10 baadaye akarudia last year tena akafanya KCPE, akapata marks ngapi? Unataka kujua? Akapata 415. 415 marks. Ndio story yake ikatokea kwa Citizen, akapata mtu wa kumfadhili aende kusomea, aende chuo cha upili. Alipohojiwa akasema mimi nataka kuwa daktari. Na tunajua kila mahali kuna ile culture ama vitu ambazo wamezoea. Huko mtu angeamua, vijana wengi aking'ang'ana apate 315 na mzazi hawezi kumpeleka high school, atafanya nini? Atakaa nyumbani, sio? Aanze kwenda labda baadaye ataingilia kueteja ama ataingilia aanze kuendesha pikipiki. Huko angeenda jamaa angeamua kufanya kazi ya labda kwa posho mill, akuwe kwa siku analipwa 100 na kwa hiyo ndio maisha yake. Lakini Paul Wesonga aliamua hii ndio mimi nataka, na ikuwe ngumu aje, changamoto ikuwe vipi, nitaendea mpaka nipate kitu ambacho mimi nataka. Wewe uko hapa leo na najua watu ambao wamekuja hapa leo, you came here because you want a better life. You came here because there is something in you. You came here because you have a dream. You came here because Allah has given you something. You have a dream, and that dream was not given to you so that hivi hivi you have a dream. Na hiyo dream nataka kukuambia, mimi nimesimama hapa leo nikikushika mkono wangu, nikikushika mkono wako, nikupeleke nikwambie mimi nililelewa hapa. Mamangu aling'ang'ana hivi kunipeleka skuli, nilipitia changamoto na hii na hii. Ndio leo nikuje hapa, mimi nimeitwa hapa, nimetoka Nairobi nikuje kuongelesha. Haijakuwa rahisi. Wewe siku moja pia utasimama mahali kama hapa uambie watu life yangu ilikuwa hivi, lakini mimi nasimama hapa leo kama mtu wa maana kwa society, kwa sababu changamoto, wakati nilikutana na mlima, sikusimama hapo nikaanza kulia, nilimkumbuka ambaye ameumba huu mlima. You need to have a strong desire as a young person. Look at your mother, look at your father. Waangalie shida gani wanapitia kukulea. Najiambie siku moja, hata kama utaambia mtu, I used to talk to myself. Najiambia siku moja, mamangu leo nimekuja nyumbani nimepata mlango umefungwa kwa sababu hatujalipa rent na vitu vyetu vyote vimetupwa nje. Siku moja mamangu hatakuwa na shida kama hii. Na it came to happen. Mamangu siku moja tumemjengea nyumba, tumemtoa Nairobi slums huko wametulea, tukamjengea nyumba mahali. Siku moja amenipigia simu akaniambia, Hassan, wamekuja kukata maji. Nikamwambia mama ni pesa ngapi? Akaniambia 1500. Na nikamtumia 1500. Na nikasikia raha sana. Because they say the harder the battle, the sweeter the victory. The harder the battle, the sweeter the victory. How strong is your desire? In the interest of time. Point number 2. Kama vijana, ukikuwa na strong desire, unahitajika ufanye nini? Ujihusishe na mambo ambayo yanaweza kukusaidia. How do you spend your time? Bidii yako unapeleka wapi? Unajua kama vijana, nataka tuseme hii pamoja. As a young person, let's say this together, the young people that are here. As a young person, I have the time, I have the energy, but no money. When I start working, I will have the money, I might have the energy, but no time. When I grow old, I might have the time, I might have the money, but no energy. There is no single time in life that I will have all that I need and all that I want. There is no time like that. Lazima saa hii wewe wanasema all you can do is all you can do, and all you can do is enough. But make sure you do all you can do. Do what you can. I want you to say this with me, and I want you to say it like you believe it. I will do all I can do with what I have, Where I am and I will never get satisfied. Kuna story moja jamaa ametupigia huko Nairobi, na mtanisamehea kidogo. Jamaa ametupigia story huko Nairobi, anasema amekuja Mombasa. Ni Mombasa, watu wa Mombasa wana maneno, anaweza kutusi na ucheke naye, sio? Jamaa ametoka huko Nairobi akaja Mombasa. Alipokuja Mombasa akafika mahali amesikia haja, amekazwa na haja sana. Akaenda chooni. Unajua ile haja ambayo ukienda chooni unang'ang'ana sana kufungua hata kujisaidia. Unajua hiyo haja? Amefika akang'ang'ana, akatoa, akateremsha trouser yake. Wakati aliinua kichwa akiangalia pale mlangoni, pameandikwa ungetia bidii hivyo shuleni. Watu wengi sana, vijana wengi sana, kitu moja ambacho kinatupelekea tusifikie malengo yetu ni kwa sababu bidii yetu tunaiweka pasipostahili. Ni ukweli ama ni ukweli kabisa? Ni ukweli ama ni ukweli kabisa? Watu wengi sana maishani, sana sana vijana, tunapeleka bidii yetu pasipostahili. Nataka sisi vijana ukuwe na bidii yako na focus. Nataka tuseme hii pamoja. It is inspiration. Tuseme kama it is inspiration plus perspiration that will take me to my destination. Inspiration plus perspiration that will take me to my destination. If I do what is easy today, my life will be hard. But if I do what is hard today, my life will be easy. Huyu kijana nilimuita, hebu simama Harun, watu wakuone. Huyu ndugu yetu anaitwa Harun. Tulikuja hapa mapema sana sisi ambaye na organizers. Tupige makofi moja tu Harun, moja tu. Haya, kaa chini bro. Harun akakuwa tukawa tumeketi naye pale, nikamsalimia. Mimi napenda nikienda mahali naongelesha watu tujuane. Nikamuuliza unaitwa nani? Akasema naitwa Harun. Unatoka wapi? Akaniambia hamtaamini, anatoka Wasini. Anatoka wapi? Wasini Island, Mkwero, sio? Aliona hii poster ya hii event itakuwa leo, akasafiri jana, akaja leo, akaja jana, akalala huku. Ako na simu ameniambia alinunua line jana ndio apate direction ya kuja hapa. Na mimi nikamwambia kijana, nikampa paka namba yangu. Na huyu kijana mimi nakwambia biidhnillah miaka 10 inakuja atakuwa mtu wa maana sana kwa hii society. Miaka 20 huyu kijana anaweza kuwa governor, miaka 20 huyu kijana anaweza kuwa president wa hii country. Na ukizungumza naye ni kwa sababu wakati ni mchache, nilikuwa nataka nimuite ama akuje wasalimie. MC akuje wasalimie. Haya, njoo. Tuko nayo ni leo peke yake, sio? Haya, njoo kidogo bro, usalimie watu. Salamu alaykum. Angalia watu, usiogope. Haya, salimie.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mmesikia hata sauti yake? Haya, what do you want to become?
Islamic jurist, inshallah.
Mashaallah. Mwenyezi Mungu amtimizie ndoto yake, sio? Labda wewe ungependa kuambia nini vijana, advice moja peke yake, kwa vile wewe umejitolea kwa bidii, ungependa ku advice vipi vijana?
I would like to advise my fellow youth according to the Prophet sallallahu alaihi wasallam advised to his companions. I have three advices. One, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam used to tell his companions, number one, in everything you do in life, kun sabiran, be patient. And second, kun mutqinan, be consistent with what you are doing. And thirdly, kun kathratu dua. In everything you do, put Allah first and you will succeed. That's my advice.
Jazakallahu khairan. Kaa chini. Mimi nitampatia zawadi na mwingine aliye na zawadi pia ampe kijana wetu, sio? Tuwaonyeshe vijana wetu si saa zote wakifanya mambo mabaya ndio tunawakashifu. Pia wakifanya mazuri tunafanya nini? Tunawazawadi, sio? Kwa pointi yake amesema tuwe na subra. Vijana wengi sana, mimi wakati nilimaliza chuo cha upili secondary, kuna uncle yangu mmoja, wanasema uncle, sio? Si, lakini si wa Dubai.
Kuna uncle yangu mmoja alikuwa anafanya kazi mahali analipwa 200, yani alikuwa ananitafutia kazi na dream yangu ilikuwa nipate hiyo kazi na nalipwa 200 per day, na nilitafuta sana hiyo kazi, nikakuwa naenda na udhika nisipopata hiyo kazi. Na imagine saa hii ningekuwa nafanya kazi nalipwa 250 per day, niko na watoto wanne ama watano, sio? Kwa hivyo tuwe na subra, usiwe ukiona tu mimi naweza kufanya tu kazi ya pikipiki hapa niko napata shilingi 100. Nikimalizia my last point, na hii imeongelewa sana, as young people, vile tumeambiwa, time yako patiana kwa society, energy yako volunteer. Aljazaa'ul ihsan illa al-ihsan, sio? Hakuna malipo kwa wema isipokuwa wema. Na ukiserve community, biidhnillah, we need to serve our purpose, our passion, our energy. We need to give it to the society. Maybe what I love to do is to spread, I want to listen to this, spread the salt of my energy and passion to the meat of people's lives. Niseme hiyo tena. Spreading the salt of my energy and passion to the meat of people's lives. Jamaa mmoja anaitwa Albert Schweitzer ameenda kuongelesha kundi la vijana South Africa. He was a German. Akaenda kuongelesha kundi la vijana South Africa. Akimalizia akawaambia, I don't know what your future will be like, but one thing I want to tell you is that the ones amongst you who will be successful are those who discover how to serve. Hapa tuko na hii Umma University. Kuna jamaa ambaye alianzisha hii Umma University, chuo kikuu cha Kiislamu cha kwanza Kenya, alikuwa anaitwa Abdurrahman Asumait. Abdurrahman Asumait alianza dawa akiwa kijana mdogo, akiwa Kuwait. Anatoka skuli akienda nyumbani, anaona kwa barabara watu wamesimama. Immigrant workers wale wametoka Kenya, wametoka wapi, wametoka huko Asia, jua inawachoma sana. As young people wakaamua wakachanga pesa kidogo, wakanunua kagari kadogo, kakuwa wanasafirisha wale jamaa, wanawatoa pale wakiwapeleka majumbani kwao pale wanalala huku Kuwait. Kwa pale wakakuwa wanapiga story, wanawaeleza, anawauliza kwenyu kuko vipi Afrika. Jamaa akaendelea na akakuwa na hizo vitu kwa akili, akajua story za watu mahali pengine. Akasoma, akakuja akakuwa jamaa mmoja mkubwa sana, daktari mkubwa sana. Siku moja wameenda huko conference huko Amerika, wakiwa pale wakakuwa wazungu wanaongea goals zao kwa ile conference. Goal yao number 1 ilikuwa by the year 2000, hii dark continent ambayo wanaita Africa, wanaita dark continent, wanataka wageuze watu wote huku wakuwe Wakristo. Abdurrahman Asumait akakumbuka ile story za wale jamaa walikuwa ambaye, na Abdurrahman Asumait akaamua yeye atawacha hiyo mambo ya udaktari aanze kufanya dawa. Abdurrahman Asumait alifariki mwaka wa 2013, 2013. Kwa kifupi nataka niwaambie alifanya nini. Abdurrahman Asumait by the time anafariki, watu milioni 12 walikuwa Waislamu kutokana na dawa yake. Watu wangapi? Watu wangapi? Milioni 12. Mimi na wewe wakati tunafariki tutakuwa tumefanya kutokana na dawa yetu, watu wangapi watakuwa Waislamu? Abdurrahman Asumait by the time akifariki ili 2013, na bado organization yake inaendelea sasa, ndio hii hapa amejenga misikiti 5700, visima 9500. Huo ni jamaa mmoja hapo. Kwa hii wameandika one man equals to a nation. Mimi na wewe by the time tunafariki tutafanya nini? What will we leave? Wakati tunateremshwa hivi, watu wakilia, watalia kwa sababu tumewaondokea, ama watalia kwa sababu kuna kitu ambaye tumeondoa? Will we be celebrated or will we be tolerated? Nataka tuseme hivi tukimalizia. Nataka ujiambie wewe, mimi slogan yangu imeandikwa nini t-shirt yangu? Nini? Nataka tujiambie, ujiambie wewe, alafu uambie mwenzako, alafu tumalize tusema tunaweza. Nataka tuseme tukia, ama tusimame tafadhali, tusimame. Let's say this together and say it like you believe it. Naweza. Hapana, naweza. Ambia mwenzako unaweza.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. I've been getting complaints, people are getting late. Tunachelewa, tunachelewa. But ningetaka sana tumalize kabisa na dada yetu Nadharat, inshallah, the prosecutor herself, inshallah. Dakika moja peke yake. Prosecutor, karibu sana.
Assalamu alaikum. Mtanisamehe, sijazoea kuongea nikiwa naangalia watu. Maisha huwa naangalia mbele, watu wakiwa nyuma yangu. Nilikuwa nimechelewa mwanzo, poleni, nimetoka kotini, nimekimbilia hapa kidogo, nimemdanganya jaji wangu naenda kula lunch, at least ndio niwasalimie. Nilikuwa nimeambiwa jana, I wish ningejua mapema niko kwenye program, ningetafuta leave nije nizungumze kwenye, lakini no problem. Ningependa kuambia kitu ambao natamani mimi ningekuwa nimeambiwa nilivyokuwa umri kama nyinyi. Najua wengi wenu mumemaliza form 4, mumeenda university, si ndio? Watu wengi tulivyokuwa tuko skuli walikuwa wanakuja kutupatia their success stories, si ndio? What they did and how they got there. So mi nakuja hapa kwenye kuwapatia my failure stories. I wish someone told me like it's okay to fail. Kuna mtu amemwambia hivyo tangu asimame hapa? Hakuna, si ndio? Can you imagine the mental load ambao uko nayo kila masaa, thinking that you have to be perfect and break the mold and wewe ndo uta break generational curses? Isn't that so daunting on your head? I think kwenye kaunti nzima ya Coast Province ambayo iko, mimi ndo Muislamu peke yake mwanamke wa kutoka Mombasa ambao ni prosecutor. Na katika Kenya nzima tuko 1000 prosecutors na tuko Waislamu 13 na watatu peke yake ndo wanawake Waislamu. Moja, wawili twatoka Mombasa, moja yotoka Nairobi. You know, I applied 50 times. 50 times. And I never got a response. Wajua kuna ile response ya kwambia sorry, you are not qualified enough. I never even got that response. 50 times. So it's okay when you get that. I know your parents will feel sad. They'll never tell you. But you can see it in their eyes that they're sad. Si ndio? Don't take that personally. It's not that you are not good enough. It's just Allah hajakukadiria. Sawa? Kwa upande mwingine pia haimaanishi usitie bidii. You see, if I would have been stopped after 3 times nisingeendelea, si ndio? So keep trying and keep trying. Before niwe prosecutor nilikuwa nimeenda med school. It's okay to fail. That's my story ambayo nimekuja kuambia hapa. Nilipofika pale nikaona zile maiti nikasema no, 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 no. This is not me. But I couldn't tell my parents. Can you go and tell your parent ambao maisha yake yote you are ota wewe utakuwa daktari, that wewe hauwezi kuwa daktari? Can you imagine having that conversation as a 19-year-old? Wangapi wako 19 washafika wale ambao wamemaliza? Can you imagine having that conversation? Don't be scared of breaking your parents' dreams. This is your life. Ushaelewa? It is you who is living that life. If something is not going to be beneficial to you, it's okay to say, this is not working for me. Stop, uende ukafanye kitu chingine. Sawa sawa. Another third thing that I wanted to tell you, patience. Mimi hautofika mahali pale, mimi sikudhani katika umri wangu huu nitakuwa hapa at this age. I thought I'd be way ahead. Ushaelewa? Kuharibikiwa kwa jambo si mwisho wa maisha. Sawa sawa. Before I could have graduated in 2016, but I had to graduate in 2017 because mwaka mzima there was a strike. So a whole year I just stayed at home, nikipika, nikipakua. Si wajua wasichana tena, nitafanya nini? Si ndio? So that is life. It will never go in a linear progression. Itakuwa yaenda up and down. Wangapi wamefanya physics? Kuna mtu amefanya physics hapa? In physics they say up and down moves faster. In a straight line you move slow. Ukifanya hiyo experiment, kuna experiment mwapewa mwafanya. Ball yaenda up and down yafika faster than ile ball yaenda in a straight line. Nikimalizia ya mwisho kabisa, usijicompare na rafiki yako yoyote. Sawa?
When I was staying at home ule mwaka mmoja, rafiki yangu alikuwa tumtoka university pamoja, ampata kazi na very big insurance firm. Tuanza kutoka university alipwa 250,000 Kenyan shillings. Ha? Semeni mashallah. Kisha sasa yeye yuaja kwangu ananiambia, "Please nisaidie." Inshallah. Don't compare yourself to anyone at any point in time. Kila binadamu maisha yake, mipango yake yamepangwa differently. Sawa. I hope mume benefit sana. I wish ningekuja mapema, nina mengi ambayo ningependa kuambia, not of success but of failure and how failure gets you in so many places. Sawa. I know sometimes ukikaa hapo wajiambia, kwani hawa wote wamfaulu tu, hakuna hata mmoja ambao wamefeli, si ndio? Ama nyie hamujiulizi? Mimi nilikuwa najiuliza nikikaa kwenye zile career conference, hawa wote the first to be this, the first to be that, hawakuwahi kufail ever. Mimi nilipofanya mock form 4 yangu, wajua nilipata nini kwenye maths? E. Kweli calculator yangu iliharibika kwenye exam. And I told myself, walimu walinisomea sana, nilikuwa nasoma skuli nyingine, kulikuwa na mwalimu wangu anatoka Mjumazani. Kuna ile skuli iko kule Bombolulu. Imagine nilipata E. Eh? Ndio hiyo. Eh? Utaambia wewe utakuwa suspended wewe. Hapo uko form 4 mock exam. Na nikatoka na A. Sawa. Failure is not the end of life. That's always my advice nikialikwa mahali. Because everyone tells you success stories. No one wants to tell you the failure stories. It is good to fail. From mistakes you will learn. You see, now that day after I finished your mock, what nililala, nitafanya nini? 2 hours nililala. But after that, niliingia na calculator ngapi? Tatu. Don't you see that ilini prepare for the future? So never be afraid of mistakes. I know parents in the room hawataki niwaambie watoto wao, but don't be afraid to break your parents' dreams. It is not for them to live through you, it is for you yourself to live for yourself. Sawa sawa. Inshallah, I hope mume benefit sana na washukuru wanakamati na everybody ambao ameorganize hii. I hope mume benefit. Sawa, poleni sana nimechelewa.
Shukran. So to have tumalize, tunamaliza kabisa, najua tunachelewa, sio? Nataka kufanya closing remarks, okay? Naona Faiza yuko, so tutapata closing remark ya Omar hapa, tumalizie, tufungie kabisa. Na tushamaliza jamani, huyu amalizie, yafunga. Eka kufuli baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Foremost, I thank Allah subhanahu wa ta'ala for the opportunity and also thank you all of you, the facilitators, our parents, our fathers, who have spared their time at least to come with us, to join us in this conversation. In summary, because I participated in organizing this platform, and it is simple, especially for the ones who are the elders who are here. Previously, we used to enjoy the fruits of Sudan. Most of our students managed to secure a scholarship to go to Sudan to go for studies, further studies. But as we are aware, things are the way things are in Sudan is like no more. Now the opening about the window now is coming, opening now, it is for Turkey. Please, let us use that opportunity wisely. All the presenters wamezungumza, they have tell us what they can offer to us. Tusirudi nyuma. Let us take that opportunity and use it wisely. Last but not least, let me thank people who have worked behind the scene to ensure this program will be a success. Number one, Dr. Rukia from Kenya School of Government, my brother Ali Hamza from House of Hope, Abu Shuraim, Africa Education Development Trust, and also Umma University. They have done whatever they have done, at least to ensure that you have the message.
So now the ball is in your court. And for teaching, because it has been a discussion here, for any person, he or she has that passion to take education, at least we can handle it. The scholarship normally Jamia provides for those who are going for either Kikagumo, Kibabii, or any government teaching college. So any person that will have that passion and he or she wants to be a teacher, then we are ready to work with you. I think with those few remarks, let me stop it there. And once again, thank you, say thank you so much for the parents, thank you so much for facilitators, and also for the students who have spared their time to come, because you are the ones who have made this forum a success. Walafu wa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah tushamaliza, na pia nataka kuwashukuru AFICOD ya Mama Fatma, pia nakushukuru sana for organizing something like this. At least tumeona opportunities that are there na zitakuwa pale. Tunasema shukrani sana kwa kila mmoja, wazazi wote na wanafunzi wao pia, asante sana. At least kama ni mzazi umeleta mtoto wako hapa leo afaidike, tunasema shukrani jazila. Asanteni sana. Na next time inshallah we have your details. So whenever we're having something like this, we're gonna text you, we're gonna call you, at least you come, we interact, we talk more. Shukran jazila inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.